Ulimwengu umejawa na alama mbalimbali. Baadhi zimetengenezwa na Mungu katika uumbaji wake na nyingine zimetengenezwa na wanadamu. Alama hizi ni za kipekee sana kiasi kwamba katika baadhi ya maeneo zinasimama kama alama ya miji au nchi. Ufaransa wana mnara wa Eiffel, China wana ukuta mkuu pamoja na mlima wa Everest, Tanzania tuna mlima wa Kilimanjaro, lakini India wana Taj Mahal, jengo la ajabu lenye mchanganyiko wa taaluma ya juu katika ujenzi, nguvu za kiutawala na hisia kali za kimapenzi baina ya watu wawili. Jengo hili ambalo limesimama kwa miaka 380 sasa, bado linawashangaza wanadamu waliozaliwa katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Kila mwaka zaidi ya watu milioni 7 hufika kulishangaa jengo hili lililoshinda katika mchakato wa kutafuta maajabu saba ya dunia kati ya mwaka 2000 mpaka 2007. Nani alijenga jengo hili na nini sababu ya kujenga jengo kubwa namna hiyo? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Subscribe kisha kaa nami kwa kutulia. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Katika vizazi vilivyotokana na Timur, mwanzilishi wa himaya Timurid, na Genghis Khan kutoka utawala wa Mongol, anazaliwa mtu aliyeitwa Babur. Mtu huyu katika miaka 1500 anaanzisha utawala wa Mughal ambao unajitanua huko nchini India. Baada ya muda Babur anafariki na watawala kadhaa wanafuata mpaka kufikia kwa mtawala aitwaye Nuruddin Muhammad Salim maarufu kama Jahangir. Mtawala huyu anatawala vema sana na himaya yao inakuwa kwa kasi na kuimarika. Jahangir alikuwa na watoto kadhaa wa kiume na mmoja wao aliitwa Shah Jahan. Huyu alikuwa mtoto wa tano, lakini pia ni kipenzi cha watu. Kulikuwa na kila ishara kwamba atakuja kuwa mtawala anayefuata baada ya baba yao kufariki. Sasa kwa mtoto wa tano kupata nafasi hiyo ni matusi kwa kaka zake ambao pia walikuwa wakikitolea udenda kiti cha utawala. Muda unafika, Shah Jahan anaandaliwa ndoa na binti aitwaye Mumtaz Mahal. Ndoa hii ilikuwa ya kisiasa zaidi, suala la mapenzi halikuzingatiwa, lakini kwa bahati nzuri Shah na Mumtaz wanapendana kiukweli. Wakati huo ilikuwa ni kama sasa tu, watu walikuwa radhi kuuana ili mradi wapate nafasi ya uongozi. Vivyo hivyo katika familia ya mtawala Jahangir, watoto wake walikuwa wakioneana wivu, kila mmoja akihisi anafaa kuwa mtawala. Kijana huyu aitwaye Shah Jahan alikuwa akitumwa kwenye vita mbalimbali na mara zote alirudisha ushindi nyumbani. Hii tu ilimfanya akawa tofauti na kaka zake wengine. Baba yao ambaye ni Jahangir alikuwa mpenzi wa mvinyo na madawa ya kulevya aina ya opium. Hivyo katika miaka 1620 alikuwa akisumbuliwa na afya sana. Alijitahidi kuzunguka kupata tiba bila mafanikio. Mwisho wa siku akaamua tu kurudi nyumbani, lakini siku ya tarehe 29 Oktoba mwaka 1627 alifariki akiwa njiani. Kifo cha Jahangir kilimaanisha filimbi ya mapambano ya kugombania kiti cha utawala imepigwa. Kama ilivyo kawaida, damu ilimwagika. Ukizingatia Shah Jahan alikuwa na uzoefu wa kivita, hivyo aliandaa kikosi cha majasusi na kuwaondoa wapinzani wake wote, ikiwemo kaka zake walioonekana kuumendea utawala wa Mughal. Hivyo mwezi Januari mwaka 1628 rasmi Shah Jahan akawa mtawala wa sita wa utawala wa Mughal. Licha ya kuingia katika utawala kwa njia ya kibabe, Shah alikuwa mtawala mzuri sana kutokana na uzoefu wake wa kiutawala pamoja na kivita. Alifanikisha utawala wa Mughal kuimarika katika kila eneo. Mtu huyu alipewa jina la mfalme wa dunia. Waandishi wa kale wa historia yake wanadai kuwa aliwapa furaha sana wananchi wake. Wakati wote huo wa kupanda kwake mpaka kufikia kuwa mtawala, alikuwa na kipenzi cha roho yake Mumtaz Mahal, ambaye waliunganishwa akiwa na miaka 15 na 14 na wakasubiri miaka 5 ili kufunga ndoa wakati Shah na umri wa miaka 20. Kama nilivyokuambia kuwa binti huyu alichaguliwa kisiasa, alitoka katika familia ya watu wakubwa katika utawala huo ambao wamekuwa karibu sana na watawala kadhaa kabla ya Shah. Hivyo wakati wote alisimama kama mshauri wa mume wake katika masuala ya kiserikali, na kadri siku zilivyozidi kwenda, alikuwa akipata nguvu ya kisiasa kuliko kawaida. Mume wake alimpenda sana.
Wafalme na watawala wa zamani walikuwa na majumba ya wanawake ambayo yaliitwa harem, ambapo mfalme alikuwa anaamua kulala na binti yoyote aliyemo ndani ya jumba hilo, na walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya mfalme tu au mtawala wa hiyo nchi. Sasa kati ya wote hao, Shah Jahan alimpenda sana Mumtaz. Pia alimpa jina la The Chosen One, yaani aliyechaguliwa. Inasemekana mfalme huyu alimpenda sana mkewe kuliko mwanamke yoyote ule, na wakati wote alipenda kuwa naye. Mapenzi yao hayajawahi kuonekana kwa mtawala yeyote aliyepita katika utawala wa Mughal. Shah Jahan pia alikuwa mpenzi wa majengo, hivyo katika utawala wake alisimamia ujenzi wa majengo kadhaa. Wakati akiwa katika kilele cha utawala wake, kuna jamii ya watu walioishi eneo la Deccan walianza kuleta mgomo dhidi ya utawala wa Shah, na kila siku mgomo ulikuwa ukiongezeka. Shah kama ilivyo kawaida yake akapanga majeshi yake, na kwa miaka miwili walizunguka kuzima vikundi vya waasi vilivyokuwa vikileta mapinduzi. Licha ya kuwa katika vita, Shah Jahan hakumwacha mpenzi wake Mumtaz Mahal. Wakiwa katika safari hiyo, Mumtaz anapata mimba na muda wa kujifungua unafika. Katika mchakato wa kujifungua, Mumtaz anafariki dunia, lakini mtoto anapona. Hili lilikuwa pigo kubwa sana kwa Shah Jahan, kwani alimpenda sana mkewe kuliko mwanamke mwingine yoyote duniani. Inaelezwa kuwa aliporudi kwenye hekalu lake huko Agra, alijifungia ndani na akafunga kula na kunywa kwa siku 8, lakini pia ndani ya miaka miwili hakusikiliza muziki, hakuvaa vitu vya thamani wala nguo za kifahari, na wala hakujipulizia marashi yoyote. Hii ilionyesha ni kiasi gani mtawala huyu alikuwa ameumizwa na kifo cha mkewe. Wakati wa uhai wake, Mumtaz Mahal alikuwa na ombi moja tu kwa mumewe, kuwa pindi atakapokufa basi mumewe amjengee kaburi lenye jumba la kifahari ambalo halijawahi kutokea. Kwa namna Shah alivyompenda mkewe, huu ulikuwa wakati sahihi kutimiza ombi hilo. Shah Jahan akajipanga kumaliza ujuzi wake wote kwenye jengo hili. Ujenzi ulianza mwaka 1641. Inaaminika kuwa tembo 1000 walitumika kubeba matilio ya kujengea jengo hilo. Mawe na marumaru za kujengea zilichaguliwa kwa ustadi mkubwa kutoka kote barani Asia, kuanzia Sri Lanka, China, Pakistan na India yenyewe. Wafanyakazi zaidi ya 22,000 walihusika na inadaiwa kuna wengine hata hawakuhesabiwa. Jengo hili limejengwa pembezoni mwa mto Yamuna huko Agra, na kwa ukubwa wake tu ni wazi kuwa ardhi ya karibu na mto isingeweza kulibeba. Hivyo utaalamu mkubwa ulitumika kuchimba chini sana ili kupata msingi imara. Inadaiwa kuwa endapo watu wangetaka kubomoa msingi tu, basi ingetumia miaka kufanikisha kazi hiyo. Jengo hili ni muunganiko wa majengo muhimu katika utawala wa Mughal. Minara minne inayoonekana Taj Mahal imechukuliwa toka kwenye jengo la kaburi la Jahangir ambaye ni baba yake Shah Jahan. Muundo ulio kwenye pembe nne za jengo hilo umechukuliwa kwenye jengo la kaburi la baba wa babu yake. Malango manne ya kuingilia yalichukuliwa kwenye jumba la kaburi la babu yake, na mviringo wa juu ulitoka kwenye kaburi la moja ya watu maarufu sana katika utawala wa Mughal. Mtawala Shah Jahan alielekeza mawazo yake yote na pesa kwenye ujenzi, kiasi kwamba hazina ya utawala wake ikaanza kupungua na wala hakujali. Ilifika wakati kukawa na njaa kwenye baadhi ya miji, kwani alipeleka chakula chote kwa watu wanaofanya kazi katika ujenzi. Jengo hili limejengwa kwa utaalamu na ujanja mkubwa. Kuna lango ukisimama unaliona jengo la Taj Mahal, lakini unapolisogelea lango hilo Taj Mahal inakuwa ndogo, na unaposogea mbali na lango basi Taj Mahal inakuwa kubwa. Pia minara minne imejengwa kwa kuegemea kwa nje kidogo, lakini kwa macho huwezi kuliona hilo. Walifanya hivyo ili ikitokea tetemeko basi minara hiyo isiangukie jengo hilo. Nje ya jengo hilo kuna bustani ambayo ina mifereji minne inayowakilisha mito minne ya peponi, na katikati ya mifereji hiyo kuna kisima ambacho kinawakilisha kisima ambacho watenda haki watakata kiu zao peponi. Ndani ya jengo hilo pia kuna milango 7 ambayo inawakilisha mbingu 7 katika Uislamu. Baada ya miaka 10 jengo lilikamilika na sasa rasmi Shah Jahan akamlaza mkewe katika kaburi lake.
Licha ya kumaliza kazi hiyo, inadaiwa mtawala huyu hakuwahi kupenda tena kama alivyompenda Mumtaz Mahal. Alitawala kwa miaka 20 zaidi mpaka mwaka 1658 mtoto wake wa kumzaa alipomkamata na kumpeleka jela kisa matumizi mabaya ya utawala. Lakini pia mtoto huyu aliwaua kaka zake wa damu wote ili apate kutawala. Akiwa kifungoni katika jengo la Red Fort, Shah alikuwa akisomewa hadithi za ushujaa wake enzi za ujana, na pia kupitia dirisha alipata kuliona jengo la Taj Mahal, jengo lililomkumbusha sana mpenzi wake Mumtaz. Mwaka 1666 Shah Jahan anafariki akiwa na miaka 74. Anapelekwa kuzikwa Taj Mahal ambako anapumzishwa milele na kipenzi chake Mumtaz Mahal. Hivyo kama ulikuwa unajiuliza jengo hili ni la nini, basi jua kuwa jengo hilo ni kaburi la wapenzi wawili ambao walipendana sana na mwisho wa siku wakapumzika pamoja. Mimi naitwa Justin Shedi, tukutane tena kwenye video nyingine.